Urusi imepiga marufuku kundi la Satanic Temple linalotoka Marekani ambalo hutumia alama za kishetani kueneza maoni kama uhuru binafsi wa kutenganisha dini na serikali. Maafisa wa Urusi wanasema kundi hilo ni hatari na linapingana na maadili ya taifa lao, hata wakidai kuwa linaungana mkono na Ukraine, jambo ambalo kundi hilo lilikanusha. Marufuku hiyo ni sehemu ya jitihada za Urusi kuondoa mashirika yanayoonekana kuwa tishio kwa mila, utamaduni na usalama wa taifa lao. Kanisa la kishetani ama Satanic Temple ni mojawapo ya kanisa ambalo lilirasimishwa mnamo mwaka 1966 na mwanzilishi, mwanamuziki, mwandishi wa vitabu, mwanasaikolojia aliyeitwa Anton LaVey. Alizaliwa mnamo mwaka 1930 na kufariki mnamo mwaka 1997. Anton LaVey alianzisha kanisa hilo nchini Marekani kwa lengo la kujua elimu na unajimu, kufundisha uchawi, kufanya matambiko ya kafara za damu. Aina ya damu hizo ni kafara ya mnyama na si kafara nyingine. Kwa kafara za wanyama kama ng'ombe, kondoo, kuku, bata, kanga, lakini kafara bora katika wanyama ni mbuzi mwenye pembe ngumu na zikiwa mbili sawia. Ndipo hapo ambapo tunaweza kuona hata moja ya ishara yao ama sanamu pia inaonyesha ni mnyama mwenye pembe ngumu mbili ambazo zimesimama, huku mkono wake wa kulia ukionyesha ishara vidole viwili. Kuanzia mwaka 1966 mpaka kufikia mwaka 1980 tayari kanisa hili lilikuwa lishaanza kutumikia vifaa vya shetani, ambapo waliweza kuongeza watu hadi kufikia milioni 8.6. Hii hapa ni AfroMedia, ni kusitu kusubscribe, kulike, lakini pia kucomment na bila kusahau kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa hizi pindi tu zinapotufikia. Mimi naitwa Haji, nikutakia wakati mwema. Bye bye.